Jua wana mapenzi, hakuna kitu kizuri kama mapenzi. Sasa na usiombee sasa penzi likiwa jipya sasa. Penzi jipya. Hivi unajua penzi jipya wewe? Kwanza hata sauti, unavyoongea na bibi wako, penzi jipya hatari. Unakuta mambo vipi? Vipi? Umekula? Bado yani hapa ndo kwanza. Okay. Nimekumisi yani, unajua. Yani kuna kuwa na sauti fulani hivi so amazing. Sasa hapo penzi jipya hapo. Unajua kuna namna fulani kadiri mahusiano yanavyoendelea mnavyozidi kuchokana hapo sasa hata kucheka. Unajua kwa mfano kama pale mwanzo mwanzo hata kicheko chenyewe tu unasikia mtu anacheka. Unajua penzi jipya. Sasa penzi linavyokuwa linachoka, penzi linafubaha, hata kucheka sauti inabadilika. Unakuta mtu anacheka kama amphibia. Juma bwana. Hilo penzi jipya. Na hata hao wadada unapokuwa una approach kwa mara ya kwanza, unamtongoza mtoto mzuri, unajua, kwanza kuna zile za kukataliwa. Unakuta ameandika tu, wana vimoji vyao siku hizo, wanaweka tu thanks. Umeandika gazeti afu mtoto anaandika tu thanks. Sura. Au una mtu akwambia mtumie kwa picha yako. Baba unajitutumua, unaangalia ile picha ambayo yani wewe ukiona hii picha hii unatuma bwi, afu unaona blue tick. Tayari hiyo. Piga simu pekee. Mtu kazi. Sasa na mapenzi hivi tofauti na wenzetu wazungu. Unajua wazungu bwana, hata katika ile tendo, inapofikia ule muda wa tendo, yani unakuta tu wenyewe wamekaa wanaambiana, baby yes may we, let's do it. Alafu unakuta mzungu akisema okay don't you worry my, unaona. Afu sasa tofauti na si wabongo. Kwanza wabongo unaweza ukamwita mtu kaja ndani, umeelewa, yuko ndani anakuuliza Johnny, sasa saa ngapi? Unacheki muda wako saa 3, baada ya nusu saa naondoka. Yani akwambia anataka. Baada ya nusu saa naondoka, wale wako jali muda. Baba anoma. Sasa mwanamke huyo huyo wakati anapokuwa sasa anakuwa ameachwa,